Yeah, ndani ya 18. Mmemsikia kocha wazee wa mapipa?
Hatujamsikia.
Hamjamsikia? Aido.
Sijamsikia.
نفسنا إحنا ان إحنا نبقى مركزين في الملعب يعني.
First we are thinking always about ourselves to perform and to do our best on the pitch. We are playing a sport game, so we want to play as a system. It's most important for us that we do what the coach said to us, to be organized on the pitch. That's the most important for us, to be organized, to perform as a team, and to do our best to have a good result tomorrow, so that we can make the things easier for us than in the game in Cairo.
Wamsikia sasa Aido.
Nimemsikia anataka kumaliza mechi hapa hapa.
Shughuli inaishia hapa.
Asikasema.
Huyo ni kocha wa timu gani?
Ahale.
Kasema yeye mechi anataka kumaliza hapa hapa.
Marcel Koller. Anasema shughuli inaishia hapa hapa.
Hii
Yaani ya kusubiria kula, yeye hapa anamaliza.
yeye kasema hivyo na Simba wanataka wamalize mechi hapa kwa sababu wanajua kule itakuwa ngumu. Kwa hiyo bora wamalizane hapa hapa. Nadhani itakuwa mechi ngumu kwa Simba kwa sababu huyu kocha baadaye amesema amecheza na Simba mara mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo anaifahamu na anasema hizo mara zote wametoka sare.
Anaijua.
Kwa hiyo anajua kitu atakachokutana nacho. Kwa hiyo Simba nao wajiandae vizuri zaidi kukabiliana na mechi kwa sababu hawa jamaa tunajua overall wao wana uwezo mkubwa zaidi, lakini inaonekana zile sare mbili zinawasumbua sana, zinawasumbua.
Wasichukulie poa. Zile wauma, yes.
Sasa bwana, sare zote mbili za Benchika zile zilikuwa. Kocha si alikuwa Benchika? Ya, kwa hiyo lazima watakuwa wamepitia mikanda ya Simba, wamepitia tena mikanda ya mechi yao kuona tatizo lilikuwa nini. Sana sana ile mechi ya Cairo walikuwa wanajua baada hapa kutoka sare kule wataenda wataimaliza, lakini ikaisha kwa sare. Lakini Simba nao wamejiandaa maradufu. Ya.
Mi nataka niseme wazi, unajua japokuwa unasema Baba Levo uchambuzi si vitu gani gani, mimi nimeenda kuchambua hizi timu kupitia kampuni za kubeti. Nimeenda kuiangalia namna ambavyo Simba imepewa odds. Odds ya Simba dhidi ya Al Ahly inaonesha kampuni za kubeti zinahisi kama Simba pia anaweza kupata matokeo. Yes, kwa sababu nitakuelewesha. Odds za Simba ukiangalia kwenye kampuni kubwa kama Betway, sio bwana, makampuni makubwa ambayo yanafanya kazi ya kubetisha hapa. Ukiangalia unagundua Simba ana odds ya 3. Alafu huyu Al Ahly ana odds ya 2 point kitu.
Okay.
So upishano huo hauonyeshi kwamba Al Ahly anacheza na kibonde.
Yeah.
Ni mdogo sana, nimekuelewa.
Yes, angekuwa anacheza na kibonde, Simba angepewa odds ya 5, Al Ahly angepewa odds ya 1.5.
Moja.
Kuonesha kwamba kampuni zinaogopa kwamba usije zikampa Al Ahly odds kubwa, alafu watu wakaweka hela kwa Al Ahly and then mwisho wa siku watu wakapata fedha.
Lakini Baba Levo, kabla hujaendelea, nadhani makampuni ya betting kikubwa Al Ahly wamempa kwa historia na ukubwa wake dhidi ya Simba na mataji kihistoria. Lakini zile sare mbili zile ndio zimesababisha wampe na Simba odds nzuri.
Yeah.
Huwezi kupuuza.
Lakini Edo, Simba itawashangaza watu kwa Mkapa. Sio issue ya sare mbili tu. Ahly kabla hajapata hiyo sare ya mwisho kwa Mkapa, safari zake mbili zilizopita kafungwa na Simba kwa Mkapa.
Umeona?
Sio issue ya sare hiyo. Toa hiyo sare, safari mbili za nyuma za Ahly kwa Mkapa kafungwa. Na alitoka hapo akaenda kuwa bingwa wa Afrika. Lakini kwa Mkapa kafungwa. Na this time watu wengi sana wana underrate Simba kutokana na performance yao hapa ndani, lakini pia na namna ambavyo wamefika kwenye quarter finals ya CAF Champions League. Lakini Simba anajua kucheza hizi mechi kubwa. Anajua namna ya kucheza hizi mechi, na Simba anafahamu kwamba njia sahihi ya wao kwenda nusu finali ni kushinda kwanza kwenye mechi ya nyumbani. Kwa timu waliokuwa nayo Simba wanacheza kwenye ardhi ya nyumbani. Simba atawashangaza watu kwa Mkapa.
Lakini hata hivyo nilikuwa namsikiliza Anwar akitoa rekodi yake.
Lazima uiheshimu Simba uwanja wa Mkapa, kwa sababu katika mechi 10 zilizopita za CAF wampoteza moja. Na nadhani ilikuwa dhidi ya Jwaneng.
Tu.
Yaani hiyo tu hata watu wa odds wenyewe hauwezi ukasema kiurahisi tu kwamba eti hawa Simba wanaenda kufungwa.
Mimi niseme wazi, mimi ninapofikia swala la kutafuta hela, ushabiki huwa nauweka pembeni.
Unaweka kando.
Au sio bana?
Chezea.
Kitu kinampoza sana Oscar na Real Madrid.
Ya
Hajawahi kuweka Madrid inatoka sare au inafunga.
hii game ya Simba na Al Ahly, baada ya kuona tu wazungu wanaanza kubabaika kwenye namna ya kuweka odds kwa mara ya kwanza, niseme wazi, kama Simba hawatacheza mchezo wa kuzuia, hii nairudia, nimeisema kwa Yanga na naisema kwa Simba, kama watacheza mchezo wa kushambulia, kutafutana nao, yani piga ni kupige, piga ni kupige, kaba ni kukabe, mimi naweka hela kwa Simba. Simba anashinda hii game. Lakini kama tutacheza ule mchezo wetu wa back pass kwamba tujilinde, alafu tukishapigwa moja
Tuzuie.
Ndio tunatoka.
eti ndio tunakuja. Sasa hiyo ina maana gani?
Sasa Baba Levo, mimi
Tit for tat.
Hiyo ina maana gani?
nimekuja na njia mpya ya kula pesa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ahly. Mechi zao mbili zilizopita, ya kwanza ilizalisha magoli 4 hapa kwa Mkapa. Ya pili ilizalisha pia magoli 2 kule Cairo.
Sawa.
Mimi nimeweka GG.
Sawa.
Na imani kubwa Simba atashinda mechi dhidi ya Ahly.
Lakini Al Ahly atapata.
Lakini kwenye betting hii mechi inaweza kutoa GG. Mnyama Simba, swala la kupaki basi sio utamaduni wa Simba. Simba awe na quality players, awe na average players, Simba anashambulia, ndio utamaduni wa Simba, na hasa anapocheza kwenye mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tutaenda kupata game ya wazi. Ahly ukimsikiliza kocha anakwambia anataka kumaliza mechi hapa ili iwe rahisi kwenye mechi ya pili. Maana yake watakuja na wao kutaka kushambulia ili waweze kupata mabao.
Na ndio.
Mnyama Simba anakwenda kushambulia kwenye hii mechi, anacheza nyumbani. Simba anataka kushinda hii mechi akiwa yuko nyumbani. Mimi GG hii mechi.
Mimi naweza nikakubaliana na Oscar kwa sababu moja kubwa.
Jiji ni uoga huo. Jiji ni uoga.
Simba kuzuia sana hawawezi. Hawawezi Simba kuzuia sana. Ila Simba wanapokuwa na Clatous Chota Chama, ama anaweza kucreate kitu chochote ndani ya 18. Kwa hiyo scoring na Simba sio shida kabisa. Simba kufunga sio shida. Kama Clatous anakuwepo, ama kwa kufunga mwenyewe au kwa kufanya wengine wafunge eneo la mwisho. Lakini Simba transition kuzuia. Angalia mechi ambazo hata Simba wameshinda. Mara nyingi mpinzani mmoja anapata. This season, yani sijui imekuwa ni shida kubwa sana kuanzia set pieces, kuanzia timu inafanya transition hivi, katikati unaweza kukuta pako wazi, lakini kwenye scoring nao eneo la mwisho wako vizuri.
Benchika mmemsikia lakini?
Anasemaje Benchika? Hebu
على كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي طاب تاع سوبر.
Kocha anasema ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliocheza na Al Ahly akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba, amejiandaa vizuri, anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuweza kuogopa. Amejiandaa vizuri sana tu.
Benchika anasema sio kuogopa, amejiandaa vizuri kwa ajili ya mpambano.
huwezi kuogopa Simba wako, yani kwa Simba walivyo sasa hivi, asikudanganye mtu.
Yeah, kocha huyo.
Simba kwa michuano hii hakuna mtu anaweza kumuogopa. Wanaweza wasipate matokeo. Level ya kuogopa sisi ilikopo zamani, wakati huo wa 5-0, 5-0, sijui 4-0, sijui hata robo finali timu hazifiki. Lakini Simba sasa hivi wako kwenye level ya kuogopa kucheza na Wydad, Zamalek Esperance, sijui TP Mazembe. Level ya uoga hiyo kusema kweli haipo. Hata ukiangalia uwanjani jinsi timu zinavyocheza. Adela zamani wewe, sisi pasi 10 dhidi ya Waarabu ilikuwa shida. Pasi 5 hivi ziwe consistency. Level ya kuogopa hiyo haipo.
Sasa hivi tunawaweka chini.
Na ndio maana sasa hivi watu wanatabiri GG, Baba Levo anakuja anatabiri kwamba Simba can win.
Yaani washazoea hizi levels sasa hivi. Hatuko tena kwenye level.
Tushatoka huko.
Hatuko kwenye hiyo level. Hata Benchika tena ametukosea kuzungumzia neno kuogopa. Na ndio maana mpaka sasa hivi si watu wanakimuemua. Mechi ya kesho hata kesho kutwa watu hawana matokeo ya uhakika. Kwa sababu timu zetu level ya kuogopa huko tulishavuka.
Tushavuka huko.
Yaani kwenye lugha zile rahisi, Simba anawataka Ahly. Yaani Simba anaitaka mechi hii. Simba anataka mechi.
Simba anataka mechi.
Yes. Na hii Simba anaitakaje? Simba anataka kwenda nusu finali ya Dela. Njia ya kwenda nusu finali ya kwanza kabisa ni kumfunga Ahly hapa.
Asubuhi. Shughuli inaisha.
Kwa sababu huwezi ukapanga mipango ya kwenda nusu finali bila kuwa na mpango wa kumfunga Ahly hapa. Kama nia ni kwenda nusu finali. Simba wanakuambia hivi, tunaitaka nusu finali. Njia ya kupita ni Ahly kufa kwa Mkapa.
Kesho hiyo.
Yes.
Shughuli inaisha.
Mapema tu.
Mimi nataka niseme wazi, mimi sibishanagi na wazungu.
Asubuhi. Una sekunda 20.
Mara chache sana mimi kubishana na wazungu. Wazungu wakishanionyesha kwenye odds vile naona wangempa Simba odds ya 4, 4.5.
Shughuli imeisha.
Afu hao wakawapa 170, 150. Ah, sawa. Lakini hii inaonyesha Simba anaweza kupata matokeo.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.